Mzozo umechipuka katika kampuni ya sukari ya Transmara baina ya wasimamizi wa kampuni hiyo na wakulima wa miwa, huku shughuli za kampuni hiyo zikisitishwa.
Hii ni kufuatia hatua ya kampuni hiyo kupunguza bei ya miwa kutoka shilingi 4110 hadi shilingi 9310 kwa kila tani, jambo ambalo limewakera mno wakulima hao. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, wakulima hao wameamua kusitisha huduma zao katika kampuni hiyo husika hadi pale mzozo huo utakaposuluhishwa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mkutano wa Enoosaen Transmara. Wakulima hawa wa kampuni ya sukari ya Transmara wamekusanyika hapa kwa lengo moja tu, nalo ni kujua ni vipi wasimamizi wa kampuni hiyo walivyopunguza bei ya tani moja ya miwa.
Sisi kama wakulima tumesema Transmara waweze kufunga milango ya kwenda shamba zetu. Kwenda shamba zetu hakuna kuanzia leo na kuendelea.
Licha ya mkutano huu kushamiri cheche za maneno kutoka kwa wakulima, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya sukari Frederick Coombs alifafanua kuwa bei ya sukari imepungua nchini na hivyo kuathiri bei ya miwa.
To understand what is happening
Pee yiolo ajo kanyoo naendelea.
and to work together with the different bodies
Pee kiasisho tenebo.
of the government or even the Sugar Directorate so that we work together for a sustainable business.
Ni kauli iliyopingwa vikali na wakulima wakisema kwamba uongozi wa kampuni hiyo umekuwa ukipuuza matakwa yao.
But the factory has always been this way with this management. They are very rigid, people who don't change. You see, once they tell you this, it is that. So if it means we are going this way, farmers become very rigid like this one. But I'm happy you argued with the facts.
Hakuna mtu mmoja anaenda kaa kwa meza ati napimia wengine hewa. Hewa ya nini? Hewa ya nini? Hatutaki hiyo. Hiyo ndio tumekataa kabisa.
So lazima tuhakikishe kwamba hakuna mtu anaumia na hii biashara iweze kuendelea na kila mtu inafaidi kila mtu. Uweze kupeleka mtoto shule, watoto wetu wanaandikwa kazi huko. Kama ni mambo ya work permit hiyo tutauliza.
Licha ya cheche za maneno kushamiri katika mkutano ulioandaliwa baina ya uongozi wa kampuni ya sukari ya Transmara na wakulima katika eneo hili, kwa sasa wakulima hawa wa miwa wanasema kwamba katu hawatawasilisha bidhaa hiyo katika kampuni husika hadi pale mkutano utakaosuluhisha mzozo uliopo uandaliwe. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Transmara, kaunti ya Narok.